Maonesho ya biashara yanayojulikana kama Sabasaba yalianzishwa mwaka 1962 kwa lengo la kukuza kilimo na ushirika. Kila ifikapo tarehe 7 ya mwezi wa 7, Tanzania inaadhimisha siku ya biashara ambayo huitwa Sabasaba. Maonesho hayo ya kitaifa ya Sabasaba hufanyika katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Dar es Salaam. Taasisi mbalimbali za serikali, binafsi, wafanya biashara na wajasiriamali kutoka nchi mbalimbali hushiriki katika maonesho hayo kwa lengo la kutoa elimu, kuuza na kutangaza biashara zao. Zanzibar ni miongoni mwa washiriki wakubwa wa maonesho hayo ya kitaifa ya Sabasaba. Zinjibartv tumetembelea mabanda tofauti katika maonesho hayo, ikiwemo Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA, Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB, taasisi mbalimbali za serikali na binafsi, wafanya biashara na wajasiriamali, ambapo wamewataka wananchi kujitokeza kwa wingi ili kupata huduma kutoka kwao na kujua bidhaa zinazopatikana kutoka Zanzibar.
Tupo katika maonyesho ya Sabasaba kwa lengo la kujitangaza, kwa sababu maonyesho haya mara nyingi yanakuwa yanawashirikisha wawekezaji kutoka nje ya Afrika, hata ndani ya Afrika. Kwa hiyo tuko hapa kwa kujitangaza kama kazi zetu kisheria zinavyoeleza. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye anataka kuwekeza Zanzibar anaruhusiwa kuja katika banda letu na akajitangaza, na taratibu zote zinapatikana hapa, na anaweza akawekeza akapata kila kitu, document zote within 2 days. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika banda letu lililopo katika maonyesho ya Sabasaba Dar es Salaam.
ZRB tuko katika maonyesho haya ya 45 ya biashara kwa upande wa Dar es Salaam, na lengo kuu la uwepo wa Bodi ya Mapato Zanzibar ni kutoa ufafanuzi kuhusiana na masuala mbalimbali ya kodi. Kwa vile hapa ni maonyesho ya biashara na miongoni mwa wadau wetu wa kodi ni wafanya biashara. Kwa hiyo tupo ZRB kwa lengo la kuweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na sheria mbalimbali za mabadiliko ya sheria. Ikiwemo kwa mfano huu mwaka wa fedha 21/22 kuna mabadiliko mbalimbali ya sheria za kodi ambayo yamefanyika. Kwa hiyo uwepo wetu ni kuwafahamisha kuhusiana na mabadiliko haya mapya ya sheria. Kwa mfano, miongoni mwa mabadiliko ya sheria ambayo yamefanyika Bodi ya Mapato Zanzibar ni kutozwa mali ghafi kuanzia milioni 5. Mjasiriamali yoyote au mfanyabiashara yoyote ambaye ana mauzo ya milioni 5 kwa mwaka ndiye anayestahili kutozwa kodi Bodi ya Mapato Zanzibar. Haya ni mabadiliko makubwa ya sheria ambayo yamefanyika kwa mwaka huu wa fedha 21/22. Lakini vile vile lengo la pili ya Bodi ya Mapato Zanzibar kushiriki katika maonyesho haya ya Sabasaba ni kuweza kupokea maoni, kuweza kupokea mapendekezo, kuweza kupokea malalamiko ya walipa kodi wetu. Kama tunavyojua kwamba taasisi yote haikosi changamoto. Kwa hiyo iwapo mfanyabiashara yoyote ana malalamiko, ana maoni, hana budi kufika katika banda la Bodi ya Mapato Zanzibar kwa lengo la kuweza kutupatia malalamiko ili tuweze kuwafanyia kazi.
ZURA ipo hapa kwenye maonyesho ya 45 ya biashara, kwa jina jingine Sabasaba. Tuko hapa kwa lengo la kutoa elimu juu ya majukumu yetu sisi kama mamlaka, majukumu ya kusimamia au kudhibiti huduma za maji, umeme, mafuta na gesi ya kupikia, hususan kwenye kuchochea uwekezaji kwenye hizi sekta, kwa sababu hatujaja hapa kuja kutoa elimu tu, bali kuja kuchochea uwekezaji kwenye hizi sekta tunazozisimamia. Na sekta ya maji, umeme, mafuta na gesi ya kupikia, hizi sekta kwa sasa kwa Zanzibar ni sekta zinazokuwa kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo lengo la kuja hapa Sabasaba ni kuja kuchochea uwekezaji kwenye haya maeneo ZURA yanasimamia ili kuleta maendeleo katika kisiwa chetu cha Zanzibar.
Kwa kipindi hichi na ukilinganisha na kipindi cha nyuma, kwamba kazi nyingi tumekuwa tukizisajili zinazotokana na wajasiriamali, na hasa baada ya kufanya makongamano pamoja na kutoa elimu kwa jamii ili kuwashajihisha waweze kuja afisini na kuweza kuzisajili zile kazi zao. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba mwitikio upo na wanakuja na kazi zao nyingi tumekuwa tukizisajili, na kuna mafanikio makubwa tunayotegemea kwamba wajasiriamali wanaweza wakafanya ushindani ulio halali ili kuweza kuendeleza biashara zao na kufanikiwa kiuchumi.
Wajasiriamali kutoka Zanzibar wametumia fursa hii kueleza changamoto zao pamoja na kutoa wito kwa vijana kuwa tayari kufanya kazi ili kusaidia serikali katika suala la ajira.
Serikali ina kiu kubwa kuona vijana wako mbele kwenye kufanya hizi kazi, kwa vile na wao wawe tayari, vijana wawe tayari. Ukisema hivyo waweza akasema sisi tuko tayari, labda serikali haijatuona, lakini ada ya mja ni vitendo. Tenda mwanzo, halafu watu wataona. Tusiwe Labda vijana wasiwe tu kwamba mpaka serikali ituwezeshe ndio tufanye. Hatujawezeshwa sio huko tulikotoka. Tulifanya, serikali ikatuona pale pakutusaidia, ikatusaidia, pakutuelekeza, akatuelekeza. Sasa na wao wawe tayari, wajitume. Naamini serikali ipo karibu nao. Serikali imeunda wizara kwa ajili ya vijana tu. Kwa hiyo huo ni wito wangu kwa vijana.
Washauri wapambane kama tunavyopambana na sie kwenye changamoto kupata riski ya halali. Yaani ukisema ukae we kibanda kile umbea na kile umbea, hapo ufikii malengo, utafeli tu kwenye maisha ya watoto wako. Lakini hapa nashukuru alhamdulillah, naendesha familia yangu vizuri kwa udongo.
Ushauri wangu kwa vijana wajitahidi sana kufanya kazi, kwa sababu biashara zipo nyingi tu, sio lazima spice, kuna biashara tofauti tofauti. Kwa hiyo wajitahidi sana wakaze buti kwenye kufanya kazi.
Na washauri waje, biashara huku ni nzuri, waje kutangazia, waje, kuna watu wananunua vitu kutoka watu, yani Sabasaba watu mbalimbali wanakuja kutoka mikoani, na alhamdulillah biashara inaenda vizuri, na wao waje kwa kutangazia biashara zao ili wapate kujulikana sehemu mbalimbali.
Maonesho hayo ya 45 ya Sabasaba yanatarajiwa kumalizika tarehe 15 mwezi wa 7 2021. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.